Naam, tunaendelea na taarifa zetu kuwa Halmashauri ya mazingira NEMA na mamlaka ya usimamizi wa maji WARMA zimepiga marufuku uvunaji wa mchanga kwenye mito na chemichemi za maji katika kaunti ya Nandi. Daniel Korir anaarifu zaidi.
Ni taswira ambayo imechangiwa na uharibifu wa chemichemi za maji, jambo ambalo limekuwa kero kwa wakazi wa Kibirong, eneo bunge la Aldai. Na sasa wadau wa mazingira wameamua kupiga marufuku uvunaji wa mchanga, upanzi wa mkalitusi na vilevile shughuli mbalimbali kwenye chemichemi za maji Nandi.
We have come because of the persistent complaints being made by the people and the residents of this area concerning the degradation and the destruction of the wetland through the sand harvesting that has been done and controlled. Also the issue of encroachment to the wetland, particularly by the people who are actually doing farming or other income generating activities within the wetland.
We issued an order for the removal of all blue gum trees, the eucalyptus trees, within 30 meters from the highest flooding mark of all water bodies, including the wetlands and the river riparian in the county.
NEMA imetoa ilani kuwa yeyote atakayepatikana atakamatwa na kufunguliwa mashtaka, huku wenyeji wakitoa wito kwa serikali ya kaunti kuweka ua kwenye chemichemi ya Kibirong ili kuzuia uharibifu zaidi.
Na sehemu ile ingine tumeweza kugusia ya kwamba the current county government waweze kuendeleza, na zaidi ya yote fence pia iweze kuwekwa katika sehemu hiyo ingine.
We are asking the county commissioner, and especially from his office, that they all the way from the chief, the assistant chief, the DCC and all that should actually put their house in order and ensure that this is done.
Now I want just to declare here now that anybody who will get or who will be found encroaching into the wetland, including those who have not removed the blue gum trees from the wetlands from the general order which we issued earlier in the year, now the next step is to undertake prosecution.
Uchimbaji wa mchanga kiholela kaunti hiyo umekuwa ukitajwa kama mojawapo ya mambo yanayoathiri mazingira. Uchimbaji mchanga katika chemichemi ya Kibirong imechangia uharibifu wa mazingira. Daniel Korir, runinga ya Citizen kutoka eneo la Kibirong, kaunti ya Nandi.